Tunajua tuna jambo baya.
Eh?
Sisi kila mechi ni ushindi.
Kipi hasa ambacho wananchi mnajivunia hii leo mpaka mmeweza kufika mapema na kuhakikisha mnakwenda kuhudhuria katika mchezo wa hii leo hapo baadaye majira ya saa?
Kwanza tuna timu bora barani Afrika, pia vile vile Tanzania yetu. Ya, tunajiamini kwa mchezo huu wa leo, tunaingia tunapata matokeo mazuri kabisa. Tuna kikosi kizuri kaka. Kwa hiyo hatuna pressure yoyote, ndio maana nimewahi kuja.
Hamuogopi pengine maneno ya msemaji wa Vital'O?
Ni maneno ndio hata bondia wetu Mandonga mtu kazi anaongea sana, afu msafiri akiingia ulingoni kama kawaida analala.
Hata
Bondia wetu Mandonga mtu kazi akiingia ulingoni analala kama kawaida.
Pengine labda kama wamedhamiria vile kamba wao hii.
Kuongea ni kupo tu. Yaani mfamaji aishi kutapatapa. Aishi kutapatapa.
Kwa hiyo mnamwambiaje sasa?
Aje kwa heshima, mheshimu Yanga, lakini akija kwa vile ataaibika kiongozi.
Jana alikuwa akizungumza kusema kwamba wao ni wananchi kutokea Burundi, lakini nyinyi Watanzania hapa hawaijui Yanga, wanaijua Simba. Kauli hii pengine labda haiwashtui.
Sasa wao waulize vizuri Simba.
Eh?
Waulize vizuri Simba.
Nyinyi hamuogopi?
Hamna kitu kama hiko kiongozi.
Vital'O wanaupiga mwingi kweli kweli.
Kwa wao watasemea hivyo, lakini kwa hapo watakuja waone.
Eh?
Mpira uko ndani hapo.
Kwa hiyo nyinyi mnataka kuambia dakika 90 kitu gani kitatokea?
Yaani naona mvua ya magoli pia na pesa ya mama tunahitaji sana.
Eh?
Tunahitaji.
Na pesa?
Ya mama, goli la mama. Magoli yako mengi.
Kwa hiyo leo hakuna goli ngapi tunatarajia?
Yaani sio chini ya goli 6 7.
Si chini?
6 7.
Kwa nini lakini mbona mnafanya hivyo?
Babu kile kikosi kule juu kule. Ni hatari.
Fursa nakupa fursa labda. Anza kunipangia booster leo.
Haikabiki. Diarra, Yao, Boka, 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 Boka. Boka, Boka mtu hatari sana. Sijui winga ile. Sawa. 4 na 5 anapiga Jobu pamoja na Baka wanamaliza pale. Sawa.
Nyuma kwanza Mwamnyeto atulie.
Atulie. Aingie sabu baadaye timu ikishapata udambu udambu.
Magoli mangapi hapo?
Yaani hata kama tukitia 5 akiingia Mwamnyeto kama kawaida. Katikati pale tunamweka mwenyewe Alidi. Sawa, Alidi Aucho anazama Maxi winga moja, anachukua Pacome katikati pale Abuya kidogo naye muda naye atusubiri juu pale kama kawaida.
Alidi Aucho. Subiri kwanza.
Muda atusubiri kidogo. Atusubiri kidogo.
Anaanza.
Wanafanana na mpira lakini leo muda naomba kwanza atusubiri kwa game hii ya leo. Atusubiri.
Anaanza Duke kwanza.
Aanze Duke. Kwa sababu tunajua yeye rebound za kupiga piga zile. Duke kidogo ana macho ya kuona goli. 9 pale Prince, 10 Azizi, 11 anaweza kaanzia hata Chama.
Pacome akae benchi.
Pacome si ulimweka winga moja.
Pacome hujamtaja.
Unajua Yanga na kikosi kikubwa. Yaani natamani hata niwachezeshe wote.
Yaani unatamani?
Hata wacheze wote.
Lakini Pacome aanze.
Pacome lazima aanze. Lazima aanze.
Kwa jeuri ambayo ameifanya kaka Vital'O.
Ya jamaa, yule kwanza ni MVP anayekuja. MVP yule.
Kwa jeuri ambayo ameifanya Vital'O leo mnataka kumuonesha kitu gani kwa kikosi hiki?
Yule MVP. Yule MVP. Yule jamaa anajua mpira. Anajua mpira.
Kwa kikosi hiki ambacho umekitaja, mnataka kumuonesha kitu gani hasa Vital'O? Ya kwamba nyinyi hamkabiki ama hamzuiliki?
Kwanza unajua Vital'O ana haki ya kuongea hivyo kwa sababu hajajua Yanga uwanjani. Anayejua Yanga si tuzungumzie vipi? Umeona? Kwa sababu yeye ni Yanga, yani unaweza kuongea mambo mengi mwisho wa siku mpaka wewe mwenyewe ukaza ukaishiwa maneno kulingana na burudani inayotokea huko ndani. Kiongozi, nikuhakikishie kitu kimoja, Yanga iko vizuri.
Hakuna goli ngapi? Hujaniambia 6.
Nimekwambia 6 7 7.
Tuzungumzie hili kwa upande kidogo tu, alafu then tunamaliza.
Yeah. Yeah.
Msemaji wa Vital'O amezungumza kwamba akifungwa na Young Africans leo hii katika mchezo huu hapo baadaye saa 10 anajiuzuru kabisa kuwa msemaji.
Hayo ni maneno. Hayo ni maneno. Kwa sababu hata kuna mmoja wa mashabiki hapa hapa Bongo wanatoa mke, mwisho wa siku watu wakazimazima tu ili mradi. Lakini sheria ilikuwa inambana. Kwa hiyo yani kuongea ni kupo tu. Kuongea ni kupo.
Kwa hiyo nyinyi leo mnataka kuonesha hii ni Young Africans.
Yaani kwa kifupi sio ni leo tu. Huu ni muendelezo, ni muendelezo, ni muendelezo.
Hakuna kutarajia mpaka hatua gani katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika?
Yaani hii tukikosa nusu finali. Tukikosa nusu finali.
Yanga hii ikikosa, mnajiamini nini mashabiki wa Yanga?
Nusu finali.
Mimi sielewi.
Kwani kiongozi wa mpira huoni? Wewe mpira huoni?
Mnaamini Simba lakini aliwatoa jasho bwana.
Ule mpira wa Simba walikamia, sisi tunataka matokeo tu. Tulikuwa tunataka matokeo tu.
Ila Simba
Walikuwa wamekamia mechi, sisi tunataka matokeo. Tuliwaachia wakacheza wakafanyaje, lakini sisi tunataka matokeo na tukayapata na wakaona finali tumefanya kitu gani. Kwa hiyo ni ndio hivyo.
Unawaambia nini mashabiki wa Young Africans ambao bado hawajafika muda huu?
Yaani hapa muda huu wenu kama wanachelewa. Yaani sasa hivi Wafungue tu geti hapo, tutie full house humu ndani, tuanikize anikize, afu poa tu inakuwa.
Alafu Poa, shukrani sana.
Inakuwa poa tu. Haina noma.